Ambayo si rahisi kuipitia.
Ndugu mtazamaji, hii ni Mwalimu TV na mimi ni Tainess William. Kipindi chetu ni mahusiano na mada yetu ni kijana na msimamo. Kwanza kabisa lazima tujue nini maana ya msimamo. Unapoongelea msimamo, msimamo ni hali au ni mtazamo wa kitu fulani au imani juu ya jambo fulani. Huo ndo mtazamo. Na mtazamo, I mean, msimamo unaenda sawa sawa au unashabiana kidogo na imani. Maana katika neno msimamo lazima pawe na imani. Hauwezi ukawa una msimamo kama hauna imani, lakini pia na ukawa na kujiamini. Na katika kufuatilia kwangu au katika uchambuzi wangu niliofanya, nimekuja kugundua kwamba unapoangalia kwa nini vijana wengi tunashindwa kuwa na msimamo ni kwa sababu ya kwanza, maneno au kukatishwa tamaa na watu. Napoongelea maneno, inaweza akawa ni yale yanayotoka kwa mtu ambaye maybe hicho ambacho umekekea msimamo au unataka kukifanya, yeye alishakifanya then akashindwa. Kwa hiyo anapokuja kukwambia wewe, unaweza ukajikuta anakukatisha tamaa. Kwa mfano, labda nichukulie mfano, mimi nafanya biashara na msimamo wangu katika hiyo biashara ni kwamba sitaki kuja kuweka kitu ambacho ni kinyume labda na matakwa yangu ya dini au ni kinyume na imani yangu mimi ambayo ninayo. Alafu wateja wanavyokuja maybe katika biashara yangu kuuliza, wanauliza sana kuhusu nini? Kuhusu kile kitu ambacho mimi sijakiweka. Alafu anatokea mtu ananishauri, ananiambia wewe biashara yako haiwezi ikaendelea kama inakuwa hamna mtu wa kufanya, I mean inakuwa hamna nini, hamna kile kitu ambacho watu wanakitaka sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta sasa mimi tayari msimamo wangu mimi kama mimi ambao nilikuwa tayari nimeshauweka ni kwamba nilisema sitakuja kuweka kitu ambacho ni haramu katika biashara yangu au kitu ambacho hakifai katika biashara yangu. Lakini nikiangalia matakwa mengi ya wateja wanataka nini? Wanataka kile kitu ambacho mimi sitaki kukiweka. Then kwa sababu ya kuangalia, bwana mimi natafuta hela. Kwa hapa sasa nifanyaje? Hapana, acha niweke kile kitu ambacho anataka. Najikuta tayari nishatoka katika ule msimamo wangu, katika ile imani ya kitu nilichokuwa nakiamini, then nimeshaenda kwenye nini? Nimeshaenda kufanya kile kitu ambacho nilikiwekea msimamo, then nimeshindwa kukitimiliza. Hiyo nimekuwa nimeongelea hapo ni nini? Ni kwamba nimesikiliza maneno ya watu. Au pia unaweza ukasikiliza labda maneno ya watu, mtu anaweza akakwambia, wewe bwana, hii biashara ni wewe uwezi, hichi kitu uwezi. Wangapi wamejaribu, watu tunaowajua ambao wana hela walijaribu lakini wameshindwa, wewe uwezi. Naweza nikakutolea mfano kidogo katika Biblia. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, unaweza ukamuona Daudi kipindi ambacho Goliati anaenda kupigana na wana wa Israel. Alikuwa anawatukana pale, majeshi yamejipanga, anataka kwenda kupigana na Goliati, wanashindwa, wanakuwa wanajiuliza nani atakayetokea kwenda kumpiga nani, kwenda kumpiga Goliati. Daudi alitoka huko alipokuwa ametoka, then akafika pale, akaanza kuuliza watu walikuwa wamekaa kwenye makundi, anauliza jamani, atakayempiga yule Mfilisti atapewa nini? Akawa anaambiwa kuna kitu ambacho ameandaliwa na nani, na mfalme. Lakini alipofika mbele akakutana na kaka yake wa kwanza. I mean alikuwa asijajua kama alikuwa wa kwanza, ukisoma Biblia pale utaelewa vizuri, lakini alikuwa ni kaka yake. Alipokutana na kakake, kakake akamwambia kwamba wewe kwanza huko umekuja kufanya nini? Wewe huyo uwezi. Kwanza hata jeshi haujaenda, hauwezi ukaenda kumpiga huyo Mfilisti. Kitu ambacho Daudi alikipenda, and I love that man. Yaani ni kwamba hakusikiliza kitu ambacho kakake alimwambia. Hakusikiliza. Alichokifanya Daudi, yeye alifocus kwamba bwana, mimi nimeshapigana na vita ngapi huko porini, zeni huyu Mfilisti anishinde. Lakini kipindi hicho alikuwa na msimamo ndani yake na imani ya kwamba Mungu niliyembeba ana uwezo wa kwenda kumpiga nani? Kumpiga Mfilisti. Kwa hiyo hakusikiliza yale maneno ya kakake. Yamkini angeogopa, kweli mimi sijasoma jeshi, kweli mimi sijapata mafunzo ya jeshi, angeachana na ile kusema hebu niache tu nisiende kumpiga Mfilisti. Angejikuta ameacha na baraka yake ambayo ilikuwa imeandaliwa angekuta imefanyaje? Imeondoka. Kwa hiyo sometimes hatutakiwi kusikiliza maneno ya watu wanaotuambia. Msimamo uliojiwekea, hakikisha huo msimamo unaenda sawa sawa na ulivyofanya. Yaani haijalishi ni kitu gani watu watasema, haijalishi ni kitu gani watu watakwambia, make sure msimamo ambao umejiwekea unakuwa ni ule ule ambao unautaka na lazima utimize. Kitu kingine ambacho cha pili Ambacho tunakuwa vijana wengi tunashindwa kuhakikisha misimamo yetu inafika kama vile ambavyo tunataka ni uvumilivu. Tunakosa uvumilivu. Mtu tayari ushajiwekea msimamo, mimi bana, yani lazima hii biashara nitoboe, au lazima hichi kitu fulani nikifanye, haijalishi, lazima nifanye. Lakini then unakuta nini, tunashindwa kuwa na ule uvumilivu. Kidogo tu tumeshachoka, yani unashindwa kuvumilia. Mfano pia halisi naweza nikatoa kwa mfano, tumwangalie Yusufu. Yusufu alishajua mimi hatima yangu ni ipi. Tangu mwanzo alishakuwa anaonyeshwa katika nini? Katika ndoto na Mungu. Kwa akawa anajua kabisa mimi Bwana sehemu yangu ni ile pale, I belong there. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Yusufu, anaangalia ni wapi anaenda na sio wapi ambako anatoka. Alipofika kwa Potifa, alivyokuwa anataka mke wa Potifa anataka kulala naye, then akakataa, akapelekwa gerezani. Hebu tuchukulie tu katika maisha yetu sisi ya kawaida kwa vijana wa sasa, ndio imekutokea hiyo issue. Hebu unadhani kuna mtu ambaye anaweza akavumilia kweli? Nimetoka huko nilipotoka, nimeuzwa utumwani, nimekuja kwenye nyumba ya Potifa, nimewekwa mkuu, then mama mwenye nyumba anataka kulala na mimi. Katika vijana wa sasa hivi ambao tumekosa imani, lakini hata neno la Mungu ndani yetu halikai. Mimi naamini kabisa Yusufu aliweza kuishinda ile hali kwa sababu ndani yake neno lilikuwepo. Alijua kabisa nitakapokifanya hichi kuna njia nitaenda kuizuia mbele ya mimi kufika pale ambako nataka kufika. Lakini katika sisi vijana wa sasa hivi, mkute kijana ambaye ana huo msimamo ni wachache sana. Lakini Yusufu aliweka msimamo kwamba mimi hapana, siwezi nikalala na mke wa Potifa kwa sababu ninajua ni wapi ambako Mungu anataka mimi nifanye nini, anataka mimi nifike. Kwa hiyo nitakapofanya hichi kitu maana yake nitazuia njia ya mimi kwenda. Kumbuka Yusufu alikuwa lazima aende gerezani ndipo akakutane na yule ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa mfalme ili akatajwe na mfalme kwamba ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Haya, tuchukulie sasa Yusufu ndo Yusufu asingekataa kulala na mke wa Potifa, angekubali kulala naye. Maana yake lile kusudi la Mungu lisingefanya nini? Lisingetimia. Maana yake msimamo wako sometimes unaweza kukufanya wewe ukafikia hatima yako. Kwa hiyo vijana wenzangu, kitu kikubwa ninachopenda kuwashauri ni kwamba ule msimamo ambao unakuwa unajiwekea, jaribu ku make sure kwamba lazima uweze kuufikia. Haijalishi waliokutangulia wanasema nini, haijalishi waliokupita umri wanasema nini. Wewe kitu ambacho unatakiwa uamini ni kwamba mimi ninaenda wapi na ni kwa nini niliweka msimamo. Saa nyingine unakuta mtu anashindwa kufikia msimamo wake kwa sababu anakuwa hajui ni kwa nini ana ule msimamo, ndio maana anakuwa anayumbishwa yumbishwa. Baki na ile neno, usiyumbishwe na maneno ya walioshindwa. Focus kwenye your main goal. Hivyo tu. Na kitu cha mwisho ambacho napenda ni share nanyi ni kwamba katika haya maisha usione kila mtu akiwa anakupigia makofi au anakuchekea ukahisi kama ni mzuri kwako. Hapana. Naweza nikakupa mfano mdogo tu. Alikuwepo bwana mbu, ana mtoto wake mbu mdogo yani. Mbu mdogo akawa ametoka amekuja duniani. Alipofika duniani akakuta watu wanampigia makofi sana. Alivyotoka sasa huku duniani akarudi kule kwa babake, akamwambia, baba, nimeenda duniani nimekuta watu wananipigia makofi. Babake akamwambia, walikuwa hawakupigii makofi, ila walikuwa wanataka kukuua, ila sema hawakufanya nini, hawakuweza kufanikisha. Kwa sio kila makofi ambayo unapigiwa au kila kicheko ambacho mtu anakuchekea ni kizuri kwa upande wako. Kaa fikiria kila unapochekewa na watu na kila ambako watu wanakuwa wanakusifia sana, angalia sana katika hiyo cycle ya watu wanaokuzunguka. Kuwa makini na watu wanaokuzunguka na uwe makini katika kufikiria nani akushauri na nani asikushauri. Asante. Hii ni Mwalimu TV.